Machi 17, 2021 itabaki kuwa siku ya kukumbukwa na idadi kubwa ya Watanzania baada ya kuondokewa ghafla na aliyekuwa rais wa taifa hilo hayati Dr. John Magufuli. Haikuwa rahisi kuamini taarifa ya kifo chake. Hata aliyekuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan alipotangazia taifa kuhusu kifo cha mpendwa wao, kwani mitaa mbalimbali ya nchi nzima ilitawaliwa na huzuni, vilio na simanzi. Mama Samia alitangaza siku 21 za maombolezo huku bendera ikipepea nusu mlingoti, na siku hizo 21 zinakamilika leo. Daily News Digital imekukusanyia matukio 10 makubwa yaliyotokea tangu msiba wa rais, mazishi hadi siku 21 za maombolezo. Tafadhali fuatana nami. Tukio la kwanza ni la kuapishwa kwa aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na matakwa ya katiba ya nchi inavyotaka, na Mama Samia akaapishwa kuwa rais wa sita. Tukio la pili lilikuwa ni kazi ya kumpata makamu wa rais, ndipo Rais Mama Samia alipendekeza jina katika kamati kuu ya CCM na wajumbe wakaridhia kabla ya jina hilo halijapelekwa bungeni kupigiwa kura. Wengi hawakutarajia kusikia jina la Dr. Philip Isdor Mpango. Hatimaye bunge nalo likamkubali kwa 100%. Dr. Mpango aliyekuwa waziri wa fedha na mipango tayari ameanza kutema cheche huku akitangaza kutofumbia macho vitendo viovu. Tukio lingine la kukumbukwa ndani ya siku 21 za maombolezo ya hayati John Magufuli ni panga pangua ya baraza la mawaziri. Katika hali isiyotarajiwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliwashangaza wengi baada ya kuja na safu mpya ya baraza la mawaziri yenye sura mpya kadhaa zilizojaa matumaini ya kuivusha Tanzania katika nyanja zote za kijamii. Baada ya panga hilo kupita, wateule waliapishwa Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, wakiahidi kuwa watumishi wema katika nafasi zao. Katika hotuba ya rais wakati wa uapisho wa mawaziri, aliahidi kugeukia kwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu baada ya Pasaka. Ndipo siku ya Jumapili ya Pasaka, taarifa kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya rais Ikulu ilitoka ikiwa na safu mpya ya makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali za umma ambao wanaapishwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Tukio lingine lililojiri wakati wa maombolezo ni la utenguzi wa katibu mkuu kiongozi na kuteuliwa mwingine, ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan alimteua Balozi Hussein A. Katanga kuwa katibu mkuu kiongozi, akichukua nafasi ya Bashiru Ali Kakurwa aliyeteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi Katanga kabla ya uteuzi huo alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Japan. Lakini pia katika kipindi hicho cha majonzi na maombolezo, tukio lingine ni lile la uteuzi wa wabunge watatu, ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitumia mamlaka yake ya kikatiba kuteua wabunge watatu ambao ni Dr. Bashiru Ali Kakurwa aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, Dr. Liberata Mulamula aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Marekani na Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk. Aidha, kutokana na shughuli ya kuaga mwili wa hayati Magufuli, wananchi katika maeneo mbalimbali walijitokeza kwa wingi barabarani na zaidi katika maeneo maalum yaliyotengwa kuaga, ikiwemo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo kutokana na umati mkubwa wa watu waliojitokeza katika shughuli hiyo ilisababisha vifo vya watu 45 kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la polisi, huku watano wakiwa ni wa kutoka familia moja. Na tukiweka kando yaliyojiri upande wa siasa, tugikie katika michezo, ambapo licha ya kuwa katika kipindi cha maombolezo, klabu ya Simba inayoshiriki klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi imejihakikishia kutinga robo fainali baada ya kuwaadhibu vikali wapinzani wao AS Vita katika mchezo uliofanyika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba ikiibuka kidedea kwa magoli 4-1. Tukio lingine lilikuwa ni la timu ya taifa, Taifa Stars, kushiriki katika michuano ya kufuzu fainali za Afrika 2021. Stars ilipoteza ikiwa ugenini dhidi ya Guinea kwa kufungwa goli 1 dakika za lala salama. Hayo ndio matukio 10 ambayo yamejiri katika kipindi cha siku 21 za majonzi na maombolezo ya hayati Dr. John Magufuli. Hii ni Daily News Digital, karibu nasi, endelea kuwa pamoja nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Asante na uwe na wakati mwema.